Nataka kusema kidogo sababu imenifanya niache mkutano mwingine nilikuwa nao leo. Wakati wa by election ya 2021, Chair aliacha mtoto wa miezi 6 akanifanyie campaign. That is how loyal she is to the party of Wiper. Mtoto wa miezi 6 aliacha nyumbani akatafute kiti ya Senate ya Kavindu kwa sababu Kavindu alisimama na Wiper. Asante sana Chair, ndio maana niko hapa leo, nimeacha mikutano ingine nikakuja kusimama na wewe. Na asante kwa kutuleta pamoja ili tuweze kuja kusema asante kwa Mungu pamoja na wewe. Hakika nimeona uaminifu wako tangia ni join Wiper 2021. Nimeona uaminifu wako ukitembea na party leader. Everywhere he goes you are there. Na pamoja na hii team Kalonzo. Lakini wewe sana mstari wa mbele. Endelea hivyo hivyo na uta regret. That loyalty pays. Na ndio maana uliona wakati nilitaka kujoin Wiper, nilienda kuomba ruhusa kule nilikuwa na nikareleasiwa with blessings. Kwa hivyo hang on there na utembee na blessings za party leader na utaona ubaya. Saizi niko more loyal to the party of Wiper than I was ever before. Na mimi nataka kusema tu mambo mawili. Wale watu ambao Ruto anaenda kuwaomba wakuje wamsaidie, wanakuja kupatiwa the most difficult ministries ambazo zimemshinda na watu wake. Hizo ndizo wanapatiwa. Ndio sasa watu wakikataa ng'ombe zao zichanjwe, huyo ambaye amepatiwa hiyo ndio atakuwa blamed. Unaona? Na ndio maana huyo mwingine pia amepatiwa ministry ya finance, maana uchumi umeharibika. Ndio mkitozwa kodi mnaambiwa ulizeni huyu. Na kama tungejua ukweli, wale ambao wanakuwa approach hawangekubali, wangekataa, kwa maana Kenyans wamekataa. Kila mahali tukienda wanasema party leader asimame mpaka mwisho wampatie kiti. Na sisi kama Wakamba, kama Machakos, Kitui na Makueni, ule Mkamba atakuja hapa kutuambia mambo ya Kenya kwisha, atakwisha na hiyo Kenya kwisha. Ama mnasema nini nyinyi? Mnasema nini? Simuambie. Hapa ni sawa. Tushike hapo. Na mimi nawaambia, si mnajua mimi si muoga. Ndimu yake ni chuma. Chano iwekele chuma kingi. Na ndike ndungwia. Tiwa ekaini mutabie, hatutawaogopa, tutawaambia wazi hadharani. Na mkiwaona wakimbizeni waende. Muko na haki. Mnasikia? Mkiwaona mfanye nini? Na mtasikia vile nitawalima. Mungu atufikishe tu 2027 na atupe nafasi na kwataka na mukane iwe atana kilanga lingi. Tiwa na nenumasia. Tiwa mwana moka kitayo kwelya mbewa matana mutabyondo menda. Ithi twisi kindu kimwe, twisi Kalonzo wa Musyoka. Tiwa twisi chao. Onebwa ninye noka kingi ngwithiai. Imwewa onebwa nuoka na kingi kwithiai. Sawa nyene bikabau lakini ni baundi tuma waziri mutanu kula kwingavana pamwe na chief of staff. Tafadhali, hii mambo ya Katelembu ni tonda sugu. Gavana aite mkutano wa dharura, watu wa Katelembu wachaguane, ndio title deeds ziendelee kupeanwa, kwa maana wale wanapeana saa hii wanapeana illegally. That was dissolved by the members and we need election there. Asanteni.
Thank you.
Thank you, Chuma kila kinawani kila kingine, asante. Your Excellency, allow me nimpatie our coordinator in Mombasa 1 minute. Tafadhali, 1 minute.
Nilikuja na dada yetu kutoka Marekani, America. Our sister from America. Sio simame tu, stand and wave. That is our sister from America. And we want to send her. We want to send her to America. Call the other Americans and tell them now to start fundraising and bringing finances in Kenya for His Excellency. Please.
Asante sana. Wiper, Wiper! Ukiona Catherine Che unaona woman power. Congratulations. Keep being the trailblazer. Sitasema mengi, nimeleta tu ujumbe kutoka Mombasa, haswa kwa party leader wangu. Nimekuwa mashinani na bunge la wananchi na wakasema usibabaike, usifadhaike. Wao wako tayari, uweke paybill number, wataanza kusukuma pesa ya kukusukuma mpaka State House, because wamenihakikishia wako pamoja na wewe. Zaidi ya hiyo, kama hauko na Wiper na hauko na Wiper, basi hauko popote. Na ndio mimi hapa ninaitwa Millicent Odhiambo. Millicent Odhiambo, usipoitamka vizuri tutakutana mbele. Kumaanisha Wiper ina Wakisii, unasikia Nyambane. Wiper ina Wajaluo, unasikia Odhiambo. Wiper imetamba Kenya yote, shikeni mahali mulipo bila kutingizika. Asante sana.
Asante. Must you say it Odhiambo? Useme tu Odhiambo. We want to transit to another level. Before that, naomba tuamke kidogo. DJ nipatie hiyo ngoma kwa haraka. MC njoo hapa juu. Twende juu.
Tushasikia
Twende juu. Yeah.
wadau please,
Your Excellency, tunakuhitaji hapo utuonyeshe anguka nawe as you live.
tushasikia
As you live.
huko ngavaa tunajua madam, so anguka nao itabaki umeflow na vibe.
As you live. Aha.
Anguka nao uko single for now, itapatikana hadi late night saa 6 ndo utaniwahi nikupin location na niko pana na hii ukate call niko chomba ya G mimi najua utakuwa it is what it is.
Catherine, huyu ni mgeni wako bwana.
Acha nikushow kwanza form nishashika na twende chini kwa chini hadi na mimi sasa nasikiza Shin City tunajui teka video na post pale NGC Mantel kurapsi ni NG anguka nao, anguka nao check
Aha. Yeah. Hapo. Aha. Ah. Aha. Yeah. Vijana mpo.
stand up to your feet, mikono juu alafu click tuliza pesa alafu one leg anguka nao, one leg anguka nao.
Yeah. Haya DJ, haya DJ. Ilikuwa ni kionjo. Your Excellency, thank you very much. Together with our leaders, may God bless you.